Mwaka 2022 mpaka Disemba 23, my chargeable gross amount ni shilingi bilioni 90 258 547 na senti 49. Kama ni kweli bilioni 90 pale Arusha Olasiti nimezalisha bilioni 90, huyu aliyoandika hii mimi simjui ni nani, anaitwa Engineer Juma Hamisi aliyesaini hii barua. Umeelewa mpaka hapo wanavyotuchanganya? Na kama huyu mzee anajua amesema hivyo, tunataka atuambie kwa documentation mbele ya hao wazee wote, ili tukitoka hapa wasiende kusumbua watu wangu. Wasiende kusumbua watu wangu kabisa. Tutoke kama
Mzee, point yangu ya kwanza ambayo nitaka tuiconclude. Ye kaiweka na mimi ndio nimekurudishia hiyo microphone tuifunge.
Haya.
Ya kwamba wewe hudaiwi na jiji.
Kabisa.
Nikisema wewe maana yake nini? Sio wewe personal. Nasema any tour operator ambaye anaofanya shughuli zake across the country hachajiwi pesa ya eneo jingine. Anachajiwa pesa ya mji ule anaofanyia shughuli, regardless ya headquarter yake iko wapi.
Sawa. Sawa kabisa.
Inawezekana your headquarter iko Serengeti, iko Manyara, iko Arusha hapa, iko Zanzibar, lakini jiji wataangalia shughuli unazozifanya kwenye jiji lao ndio wanakuchaji service levy.
Sawa. Sawa kabisa.
So I just want to conclude that one.
We have no issues.
Tuko pamoja hapo? Kwa sababu mwanzoni wakati unaeleza ulisema wanachukua gross ya total collection ya kampuni yako alafu wana squeeze on one city.
Yes. Yes.
Ndio maana nataka kwamba tufunge. Yaani twende tunamaliza hoja moja tunaenda nyingine.
Ndio hiyo issue.
Sasa uhalali wa hesabu kiasi gani ndio jambo jingine, lakini hilo limekaa vizuri, si ndio?
Sawa, sawa.
Jamani tumeelewana vizuri?
Sawa.
Haya, TRA wako wapi? Mzee tulia tu hapo. Mimi nalipo kwa kuongea hapa. Haya, mpe microphone. Wewe ni wa wapi?
Ni TRA Arusha.
Arusha. Arusha jiji, Arusha mkoa.
Mkoa. Arusha mkoa.
Ah, okay.
Yes.
Umemsikia kaka yangu hapo na kaka yangu mkurugenzi.
Ndio.
Nyinyi mnaosaidia jiji kupata mapato kwa kuwapa taarifa ambayo ni muhimu pia.
Ndio. Yes.
Na we really appreciate kwa mashirikiano mlioyafanya kati ya jiji pamoja na TRA. Kwenye haya maelezo kuna kitu ambacho kimemisi.
Nafikiri kinachomisi ni mchanganuo, kwa sababu taarifa ile database ya TRA inaleta taarifa nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo zile branches zote zinakuwa ni kwenye ile taarifa ya majumuisho.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kama mlipa kodi ana branches maeneo mengine yote, lakini analipa kodi zake Arusha, basi zile taarifa zinazoenda jiji ni mauzo ya jumla kwenye maeneo yote.
Kwa lugha nyingine ni kwamba service levy wanaoipigia mahesabu jiji ni hiyo hiyo wanaotakiwa kuipigia mahesabu watu wa Serengeti kwenye majumuisho yako.
Kwa mwongozo uliotolewa hapo ni kwamba lazima taarifa hiyo igawanywe sasa ili uweze kuwa na usahihi zaidi.
Okay.
Yes.
Sasa swali moja. Hawa watu wa jiji wameombeni nyinyi taarifa. Kwa nini hamjawapa specific ya eneo lao? Mmewapa ya kampuni nzima inayobeba mpaka Zanzibar, Serengeti, Manyara. Kwa nini msingewaambia tu kama nyinyi huyu bwana anafanya kazi kampuni yake hii hapa, lakini specific kwenye eneo lenu mapato yake ni hapa, ili wasiwe na mahesabu ya mapicha mengine yote ambayo wakati mwingine sio ya kwao.
Nafikiri mheshimiwa, hapo itakuwa ni changamoto ya upatikanaji wa hizo taarifa kwenye mfumo, kwa sababu ule mfumo unavuta taarifa zote na ule mfumo
Sasa sikiliza wewe, sikiliza. Wewe mambo ya mfumo, mfumo si ni watu tu bana. Yaani wewe si uko mkoa hapa.
ndio
Huo mfumo haukuonyeshi kwamba kuna Serengeti.
ule mfumo unaorekodi mapato hauoneshi,
Unaonyesha tu kampuni hii imefanya hivi.
imefanya jumla. Yes, ni kwa jumla.
Kwa hiyo sasa hapo unamsaidiaje mkurugenzi kumpa limzigo la kampuni ambayo sio za kwake? Hapo yeye anapiga mahesabu ya bilioni 90. Na sisi tunamtaka mkurugenzi aongeze mapato. Hauoni kama wewe unakuwa kichocheo cha kumfanya mkurugenzi agombane na wafanyabiashara?
Nafikiri ni
Kwa sababu unamrundikia mahela mengi, anaanza kuyapigia mahesabu yale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri jambo hili linahitaji pengine kuanza kupitia kesi moja baada ya nyingine na kuona sasa ni namna gani tutakuwa na
Kesi ya kwanza tulionayo hapa blaza, tusichanganyane hapa. Kesi ya kwanza tulionayo ni kwamba nyinyi mnawapa taarifa ambazo haziwahusu ili wao wachakate. Maana ya mkurugenzi kuandika barua ya mashirikiano, mumsaidie kufanya kazi yake kwenye halmashauri yake. Kwa mfano huu mkoa wa kikodi si una wilaya zake?
Yes, na wilaya zake.
Kwa hiyo wilaya ya jiji la Arusha haina taarifa.
Haina taarifa kwa sababu mfumo wa TRA unatoza kodi kwenye mapato ya jumla.
Alafu unajua nyinyi mnasemaga mfumo utafikiri mbingu. Yaani kuna kalugha fulani hivi mfumo unaweza kufikiri dude hilo. Mfumo si una design kutokana na mahitaji.
Ni kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo TRA sasa hivi tukitaka ripoti ya wilaya ya Arusha hapa hatupati.
Hauwezi kupata.
Mfumo. Wakurugenzi wote tunahama kwenye mfumo wa ulipaji wa Uswahili. No cashless. Tunaenda kwenye cashless. Mambo ya mtu kubeba maburungutu hivi. Yaani wewe tengeneza utaratibu, hela yako inakatwa huko huko. Yule rafiki yako yule rafiki yako wewe, muulize, tuliweka mfumo pale Kinondoni, hata ile hela 10% ya kina mama ilikuwa inakatwa moja kwa moja. Hakuna sababu ya kusema kwamba tunakusanya afu tena kuifungua kwenye account. Yaani wewe ukikusanya shilingi 200 leo, 10% inaondoka inaenda kwenye account moja kwa moja. You have to create a system whereby these people will be so happy. Kwa nini ufanye kazi? Watu wapi? Fukuza. Yaani ukisema watu wetu wakina nani wanaokwamisha mfumo? Ndio hawataki mfumo. Hebu msogezee microphone hapa. Kaugomvi yake kazuri. Unajua kwenye crisis ndio kuna mafanikio, si ndio?
Jamani, unajua kiatu usichokivaa huwezi kujua kinabana kiasi gani. Tuna mfumo wa Tausi ulioanza mwezi wa 7. Hapo nyuma tulikuwa na LGR GRC. Ule mfumo mwisho wake tarehe 30. Na wenyewe ulikuwa unaenda hivyo hivyo. Control number inakuja kwenye simu yako na we unalipa. Na mimi nikikaa nafungua mfumo TAUSCO naona leseni ngapi zimekuwa approved, nani amerenew, nani ametoa. Na hata kwenye component ya viwanja pamoja na service levy tuna dirisha hilo lipo online.
Shida ni nini?
Shida tuliokuwa nayo, wafanyabiashara wengi wametumia mfumo wa Tausi kwamba ni kisingizio, hawaelewi mfumo. Lakini mfumo unanitaka mimi niwe na national ID, niwe na TIN number, nijisajili.
Okay, go. Hasa kwa mfano anakuambia sina NIDA. Alafu unasema yeye ni changamoto. Sio ya kwake, ni ya kwetu. Watu wa NIDA ni wakina nani? Wananchi. Unajua? Yaani wewe wanaotoa NIDA ni serikali. Wewe unahitaji kitambulisho cha NIDA ili umuingize kwenye mfumo ambaye ni mtu wa serikali. Bana neni tu hapo. Ndio maana kwenye timu nasema ushawahi kuzoea kamati za harusi. Kamati za harusi tunaweza kukuweka kwenye kitengo cha kinywaji kwa sababu tunajua wewe kwenye baa hukosekani. Maana yake unawajua watu hao. Kwa hauingii tu kwenye kamati kwa sababu ya mwingine unawekwa bana kwenye kamati ya usafiri bana fulani. Kwa mfano RPC hapa anaweza akajikuta RTO wake ameingia kwenye kamati ya usafiri. Sio kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu kwenye mambo ya usafiri anajua barabara, anajua wenye magari, anajua nini. Hiyo kama ni changamoto unai overcome kwa kumtafuta mtu ambaye yuko kwenye upande wa mfumo unaoweza kutoa majibu ya haraka kwa watu wahusika.
Tumepokea mkuu, tumepokea.
Jumatatu wewe mtafute yule mtu angelikuwepo hapa tungemaliza hapa hapa. Mtie kwenye kamati yako, aweke watu wake wawe sehemu ya timu ya watu wako wa kusajili basi. Wale ambao hawana NIDA. Sasa inawezekana sababu ni zaidi ya NIDA. Na mtu akikwambia sina NIDA kama sehemu ya kisingizio asajiliwe, ndio namuuliza huyo mtaalamu wa NIDA kama ulivyoomba msaada kwa watu wa TRA Wakakupa takwimu, unamwambia anasikiza, hebu cheki hili jina kweli lipo halipo. Ukishagundua lipo, unamwambia bwana, NIDA yako hii hapa na namba yako ya NIDA hii hapa. Kwa hiyo tumeshakuingiza hapa mzee, tunaendelea na process inayofuata.